Ni ajenda yako binafsi. Na niwaambie tu ya kwamba kama ukisoma historia ya kambi katika nyakati za Israeli, Mungu aliwaagiza taifa lote kukusanyika Yerusalemu kwa muda wa siku ngapi? 7. Walawi 23 kuanzia 33, ukisoma na Kumbukumbu la Torati 16, anatoa maelekezo mazuri kabisa kwa utukufu wake. Na watu hawakuja tu kushangaa, walikuja kumsifu na kumshangilia Bwana. Kwaya kubwa ya watu takribani 1000 waliposimama kuimba, ilikuwa ni zaidi ya vyombo. Haleluya. Besi katika zamu yake, sauti ya tatu, sauti ya pili, sauti ya kwanza, wamejipanga vizuri. Ilikuwa ni kumshangilia Bwana. Na walimtolea Bwana sadaka za shukrani. Na sisi hapa kambini katika kujifunza ukuu wa Bwana tutamtolea Bwana sadaka ya nini? Ya shukrani. Hii sadaka hutolewa mara moja kwa nini? Kwa mwaka. Ni sadaka ambayo inatakiwa utafakari, si ya kutoa tu kwa sababu unatoa. Inatakiwa utafakari. Tangu mwaka jana katika kambi la Nazareti la mwaka jana, Mungu amekutoa wapi? Amekuvusha milima na mabonde kiasi gani? Amekupigania kiasi gani? Hata kama ulikumbana na changamoto, hata katikati ya changamoto bado Bwana alisimama pamoja nawe. Wapo waliopata changamoto hawakuweza kustahimili kuendelea, na huenda sasa hivi wako vitandani wamelala ama wako hospitalini, lakini wewe Mungu amekupatia uwezo wa kuwepo hapa. Hiyo nayo ni ushindi. Sema amina. Kwa hiyo tunamtolea Bwana sadaka. Na hii sadaka tafakari sana. Ukiona aliyokutendea Mungu yanatosha kumrudishia shukrani shilingi 2000, basi uhifadhi. Lakini ukiona ni 10,000, ni 100,000, fikiria sana. Na mara nyingi nawaambia kama uko na mke wako na familia, ni bora ukafikiria. Na ninapozungumza haya maneno, niombe manager ile timu ianze kupitisha bahasha. Bahasha zianze. Wewe chukua bahasha, usijali. Wewe chukua bahasha. Una hela au una hela, wewe chukua nini? Bahasha. Bahasha isikupite. Yaani maelekezo ya kwanza ni kuhakikisha bahasha isifanye nini? Isikupite. Hayo mengine achana nayo. Kwa hiyo mashemasi mnaweza mkasaidia kuzipitisha tu kwa haraka tunapoendelea na maelekezo. Mungu akutendea nini na ni wapi alipokutoa? Je, hatuna marafiki zetu ambao ilipaswa tuwe nao katika ile kambi la 25, lakini tumeshuhudia misiba yao na tumewazika. Lakini wewe Mungu amekupatia nafasi. Wapo wengine waliotamani kuwa nasi lakini wako hospitalini wamelala. Jana wakati nafika hapa nilipokelewa hapo na yule boda ambaye alinileta hapa. Ni mshiriki na niliwahi kumchunga wakati nachunga mtaa wa Maina, na kuna vitu alipaswa niletee hapa asubuhi leo, lakini nikapokea simu ninaambiwa yule rafiki amepata ajali na tunavyozungumza hivi sasa hivi yuko Bugando. Kwa hiyo maisha hapa, ona tumepewa zawadi ya kuendelea kuishi na kuwa hai, sio jambo la kidharura. Mungu anakusudi na wewe. Haleluya. Hata kuwepo hapa Mungu anakusudi na wewe. Najua siwezi nikazungumza kila mmoja katika nafsi yake. Panga na familia. Kama ni mazao leteni. Kama ni fedha leteni. Kama ni vitu Vya kibiashara, leteni, leteni zaka ama sadaka za shukrani katika hili kambi. Na niwaambie tu vizuri marafiki zangu, kambi kwa kweli ni kula. Kambi si ni sherehe? Kambi si ni sikukuu? Wewe ulishawahi kuona sikukuu ambayo haina msosi?
Haipo.
Eh?
Hiyo sio
Hiyo sio sikukuu. Sikukuu haina msosi. Hiyo sio nini? Unajua nilikuwa najifikiria tangu asubuhi, tangu jana nilipofika hapa. Yaani watu wa Nazareti ninawalazimisha kusema amina. Yaani hata ukisema jamani kambi Nazareti 2025 ya nitakwenda nikimtumaini Yesu. Yaani hata lile tumaini ni kana kwamba lishafanya nini? Shatoweka. Halipo. Hawezi ukasema nitakwenda ninamtumainia Yesu, alafu nitakwenda ninamtumainia Yesu. Yaani hata ndani ya moyo wako tumaini lishafanya nini? Linaonyesha tumaini lililomo linaelekea kuliko kubaya. Sasa nikawa najaribu kuangalia, nikasema hawa watu ni nini? Asubuhi nikapita, kuna vibanda pale nyuma, nikagundua hili kambi lina njaa ya tabu sana. Na huenda tusiite sikukuu hili kambi. Tulitafutie jina lingine.
Mkutano.
Iwe ni kama ni mkutano hivi ete. Maana hii sherehe, yani nimepita hapa sijasikia hata harufu ya nyama, sijasikia hata harufu ya vinono vinono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Pastor.
Yaani ninapita, yani hata kuna tumafiga pale, yani tupo kama hatueleweki, maana hakuna vinono vya kupikia katika mafiga.
Wanatuaibisha sana wako njiani.
Havipo. Ndio maana tuna nyuso zetu yani zimekaa kaa ni kama zinaeleweka hazieleweki. Njaa imetandika. Palipo na njaa usitegemee amina, usitegemee tumaini lolote, maana hata palipo na chakula wageni wanaenda. Halo? Nione wageni ambao si Waadventista wametutembelea, punga mkono kama uko katikati yetu. Hebu nyewe wenyewe geukeni muangalie. Wageni punga mkono, wageni. Wageni waje kutafuta nini? Hamna kamsosi. Eh? Choka mbaya wageni. Wewe sikukuu ni kula kweli kweli, msosi wa adabu. Haleluya.
Amina.
Hapa ilitakiwa manager mjipange. Yaani mwakani tengenezeni kamati ya msosi, mle kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi kuna kauchoyo uchoyo. Asubuhi nilikuwa napita, kuna bwana rafiki yangu mmoja pale chini ameweka kagesi kake pale anachemsha, alafu anawagaia watoto slesi za mikate. Nikasema hii sikukuu ni hii sikukuu hii. Tunaiafifisha hii sikukuu ya Bwana, inatakiwa iwe na vinono vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia hata amina zipo, maana havipo. Wewe mtu atasema amina na ana njaa tumboni, anaanzia wapi? Yaani ilitakiwa hapa vinono viwepo. Na mimi nilishawaambia kambi la kula mtu mmoja mmoja ni la uchoyo, linafundisha uchoyo. Maana wote tulioko hapa tulingane uchumi, si ndio hivyo? Kuna wakati, kuna wa chini, kuna mwenye uwezo wa kula nyama siku zote, kuna mwenye uwezo wa kula wali siku zote, kuna yani mwingine uwezo wake ni dagaa siku zote. Sasa huyu hapa anakafiga kake amepika nyama, huyu anakafiga kake hapa amechemsha mtoli, sijui ni mtoli, mwingine amepika mboga za majani, mwingine amekaanga tudagaa. Sasa watoto wanaanza kunusanusa karufu ka nyama kako wapi? Wanapatafuta pale. Sasa yule aliyepika kanyama amepika kulingana na familia yake. Sasa akiona wamekuja, hii population mimi nitaanza kuilisha hii. Inatufundisha uchoyo. Lakini tukileta msosi hapa, tukaleta ng'ombe, tukaleta wali, tukaleta maharage, tukaleta si ni mchele, eh? Tukaleta mchele, Vitu vinono vikaja hapa, kikapikwa chakula. Baada ya ubiri la mchana, watu wote wanaenda kwenye buffet. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hayo mambo hatuwezi kwenye maharusi? Hatuwezi kwenye maharusi?